Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa tuko bandarini huku Unguja Zanzibar, na hicho ni kikosi cha Simba Sports Club kikiwa kinawasili hapa bandari ya Zanzibar, na hii ni tayari kwa kwenda kucheza mchezo wa Mapinduzi Cup ambayo itakuwa ni awamu ya 16 toka kuanzishwa kwa mashindano hayo. Jana tulishuhudia pale Namungo akiwa amecheza na Melina City na Namungo kuibuka kwa ushindi wa goli 2-1. Na hao ni Simba Sports Club ambao ratiba yao inasema tarehe 5 siku ya Jumatano watacheza na Selem View kutoka Zanzibar. Kama unavyoona hawa ni wachezaji na viongozi pia wa Simba Sports Club wakiwasili hapa bandarini Zanzibar. Huyo coach Pablo Franco ona yuko hapo. Sogea. Hello coach. Coach Pablo, how are you?
Hello, how are you?
Are you good?
I'm fine, thank
How was the trip from Dar es Salaam to Zanzibar?
you. Very good, very quick, thank you.
Are you ready for the Mapinduzi Cup? Coach, are you ready for Mapinduzi Cup?
Yes, we are ready, we are ready.
Anything else for Simba fans?
Anything else? We are traveling now. In the press conference, more things.
Oh yeah? Okay.
Thank you.
Thank you so much. Kama unavyoona hapo mtazamaji wa Mpenja TV, Coach Pablo lakini pia akiwa na wachezaji wa Simba Sports Club pamoja na viongozi wengine wakiwa wamewasili hapa bandari ya Zanzibar, na hii ni tayari kwenda kwenye Mapinduzi Cup ikiwa ni awamu ya 16. Wanakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza siku ya Jumatano ya tarehe 5 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2022, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10:15 za jioni katika uwanja wa Amaan. Aish, mambo mzima?
Poa, habari? Yeah, alhamdulillah.
Safari iko aje kutoka Dar kufika Zanzibar?
Yeah. Ilikuwa poa poa poa, yeah.
Nini cha kuambia wana Simba unakwenda kwenye Mapinduzi Cup?
Yes, kama tunaenda kwa Mapinduzi Cup, matarajio yetu kufanya vizuri, yeah, hilo ndio kikubwa.
Mtatoboa msimu huu mnachukua Mapinduzi Cup?
Inshallah.
Asante sana Aish.
Ah, shukrani.
Kocha msaidizi wa Simba Sports Club Selemani Matola pia anamuona hapa, na akiwa ameongozana na kikosi kwa ajili ya kwenda Mapinduzi Cup, ikiwa mchezo wao wa kwanza wanakwenda kucheza tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 dhidi ya Selem View majira ya saa 10:15 jioni katika uwanja wa Amaan. Hali ndio iko hivyo hapa nje ya bandari ya Dar es Salaam. Nani? Kagere, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Yangu. Kagere, umejipangaje kwa ajili ya Mapinduzi Cup? Kagere, ongea na wana Simba. Ni Meddie Kagere hapo, ni wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa wanaingia kwenye basi maalum ambalo limeandaliwa kwa ajili yao. Wameshawasili sasa katika bandari ya Zanzibar. Na hapo unawaona wanaingia kwenye basi lao hilo kwenda sehemu maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili yao.
Namshukuru Mungu.
Poleni na safari.
Asante sana.
Unaweza kutuambia safari ilikuwaje kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Zanzibar?
Safari nzuri, safari nzuri, hatujapata changamoto yoyote, bahari ilikuwa shwari na tunashukuru Mungu kwamba tumefika salama salimini.
Mmejipangaje kwa ajili ya Mapinduzi Cup? Mchezo wenu wa kwanza mnakwenda kucheza Jumatano ya tarehe 5 mwezi huu wa kwanza mwaka 2022.
Nia na malengo tuliyojiwekea toka mwanzo wa msimu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano yote tunayoshiriki. Mojawapo ya mashindano hayo ni Mapinduzi Cup. Msimu uliopita ni kweli tulifika final na tukafungwa na mtani wetu wa jadi kwa maana ya Young Africans katika mechi ya finali. Lakini safari hii tumekuja na kikosi kizima. Tumekuja na kikosi kizima kwa maana ya kwamba hatujaacha mtu hata mmoja Dar es Salaam. Tuje tupambane, tuje tuonyeshe uwezo wetu, tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri katika msimu huu.
Hali ya wachezaji ikoje?
Kama nilivyosema tumekuja na wachezaji wote, hata wale ambao walikuwa na injury tunaamini kwamba wataendelea kupata nafuu wakiwa huku. Tutaamini kwamba watakuwa katika uangalizi mzuri wa madaktari na inshallah wanaweza kuperform, wanaweza kucheza, itategemeana na matakwa ya mwalimu na madaktari ya madaktari wenyewe.
Sawa, kikosi kiko chini yako, mchezaji mpya unamjua, mchezaji asiyekuwepo kwenye kikosi unamjua, anayeumwa unamjua. Kwenye kikosi chako kuna ongezeko la mchezaji yoyote ambao sisi wanahabari au mashabiki wa Simba Sports Club hatujawahi kumuona?
Mimi nachofahamu kwanza nimekuja na wachezaji 26. Nimekuja na wachezaji 26. Ukichukulia wale wanne ambao wamesitishiwa mikataba yao, na vile vile kuna ambao Peter Banda ambaye hayupo ameenda kwenye AFCON kwa ajili ya national team ya Malawi, lakini wengine wote waliokuja nao ni 26. Sijaona mchezaji mpya kwa sasa, kama watakuwepo nadhani tutawaona, lakini mimi kikosi nilichokuja nao ni wachezaji 26 ambao wapo katika timu yangu.
Cha kumalizia kwa washabiki wa Simba.
Ni mtu wa 12, ni mtu wa 12 siku ya mchezo. Tunaamini kwamba tumekuja katika nchi ya Zanzibar kwa maana ya nchi mojawapo katika muungano wetu. Tumekuja kuwapa watu burudani. Tumekuja kuwapa watu burudani na tunaamini kwamba katika ushirikiano wao nasi tunaweza tukapata kitu, na sisi tunawaamini na tunawaahidi kwamba tumekuja kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.